Takwimu za asasi za kiafya ulimwenguni zaonyesha kuwa watu wengi hupokea magonjwa mbalimbali kama vile kichocho maarufu bilharzia zinazosababishwa na chembechembe inayotokana na ukosefu wa choo, jambo ambalo mhudumu wa afya katika kaunti ya Bungoma Mika Nyairo anatoa ushauri ni kwa nini makazi yanahitajika kuwa na choo, na si choo tu bali choo safi inayoambatana na maji ya kunawa mikono na sabuni baada ya kutumia choo.
Choo ni ya muhimu sana kwa sababu ndio ni store ya chakula ile inatoka kwa mwili, na ile chakula inayotoka kwa mwili inatakikana ihifadhiwe vizuri kwa sababu inaweza sababisha magonjwa. Na tunahamasisha kwamba kila mtu anahitaji kuwa na choo katika chumba chake, hasa eneo ile la Naitiri Kabuyefwe. Ningewaambia wakaaji, kwa sababu mimi ni mmoja wao, kwamba vijana wetu wengi hawana vyoo na inakuwa ni vigumu sana wakioa kutumia vyoo, kushare vyoo pamoja na wazazi. Sasa unakuta wake wanatumia misituni ama kwa mahindi kujisaidia, ambaye ni hatari sana kwa sababu inaosha hiyo uchafu inapeleka mahali ya mtoni karibu na kwa mto, na hiyo maji ndio inatumika kunywa.
Ni katika boma la jamaa huyu Paul Matea na mkewe Diana Milimo katika kijiji cha Sirakaru, lokesheni ya Kabuyefwe, eneo bunge la Tongaren. Ni taswira kamili tunayokutana nayo, boma safi ambayo ina mazingira safi na ya kupendeza, ila kuishi na wazazi wake na kutembelewa na wahudumu wa afya ilimfanya kujenga choo hii hapa, jambo ambalo wamelisifia pakubwa.
Health household ni kujikinga kutokana na magonjwa kwa kuprovide the following. Number one, kuprovide choo. You are taking care of the waste fecal matter. Kuna uwezekano kuwa na hanging line. Hanging line huwa inatusaidia kwa kuanika nguo zetu. Hizi nguo ukianika kwa udongo ama kwa nyasi, kuna uwezekano wa kuchikuna kuna kwa sababu zinakutana na uchafu ambaye iko kwa ground. Hapo ndio unaweza sababisha utapata minyoo. Ni vizuri ku maintain the environment clean. Hii environment ukiangalia ni safi and it's maintained clean.
Kwa muda wa miaka 3 sikuwa na choo yangu. Nilikuwa natumia choo ama chumba cha kujisaidia cha wazazi. Na wakati nilipata huyu mama watoto anaitwa Diana, tukawa na kuelekezwa na my community health promoter anaitwa Mama Agneta Masitha. Akaja hapa akanieleza ya kwamba sasa wewe unataka kukuwa na nyumba yako hapa, inafaa pia ukiwa na nyumba lazima uwe na chumba cha kujisaidia.
Kulikuwako siku moja baba yangu mzazi mkwe alikuwa ameenda kwenye chumba hicho, na mimi pia najisikia kuenda huko. Sasa ikawa ni ngumu sana, nikauliza mzee wangu nitafanyaje kwa sababu nimezidiwa, inafaa pia mimi niingie huko. Sasa wakati tulipata Mama Agneta akatufundisha, ndiposa tukachimba choo hicho, na tulifanya sisi wenyewe, hatukuita mtu atusaidie. Mimi nilikuwa nikivuruta mchanga nikitoa, yeye akijimba, na nikafanya hiyo kazi, ndiposa unaona tuko hivyo na tunashukuru sana.
Wakiongozwa na mhudumu wa afya Agneta Masisa, baada ya kutembelewa mara kwa mara, alishauri ubora wa kuwa na choo na maji safi ya kunawa mikono baada ya matumizi ya choo.
Naambia watu wangu wao wakinawa waoshe matunda kila wakati wanapotumia, kwa sababu kulingana na wakati walikuja kufanya analysis hapa Bungoma, ilipatikana kwamba tuko na bilharzia, na bilharzia ni ugonjwa wa kichocho ambao unaletwa na hizi snails kukanyaga chini. So huwa kila siku nikiamka wanawe mikono, at least wavae viatu ili tufukusane na hao wadudu.
Hatua hiyo ilitulazimu kumtembelea mama mmoja kutoka katika kijiji hicho hicho ambaye aliishi kwa zaidi ya miaka 15 pasi na kuwa na choo, jambo ambalo lilimlazimu Agneta Masisa kumtembelea mara si moja ili aweze kujenga choo hata baada ya mzee wake kuweza kutoweka.
Nimekaa kwa ndoa miaka 15. Nilikuwa napitia changamoto mingi sana, kukosa choo. Nilikuwa naenda kwa majirani, majirani wananisema Nikakaa kidogo nikasema hapana, majirani wananisema hata hakuna haja ya kuenda kwa majirani. Nikaanza kuenda kwa miwa. Wakati nilienda kwa miwa nikakaa, nikaanza kuona tena changamoto mingi mingi tu, nikaanza kuona ai, watu wananisema. Na nikaamua sasa kujenga choo mimi mwenyewe kama mama wa boma. Nimeona umuhimu wa choo. Ukitaka kwenda kwa choo unavaa viatu, ukitoka huko unanawa na sabuni. Alafu unaepukana na ugonjwa.
Yote 9 10 ni kuwa ni bora kuwa na choo na mazingira safi kama simulizi yao Mika Nyairo na Robert Wetoto wanavyosimulia, ili kuepuka magonjwa ambayo hayatiliwi maanani lakini ni hatari zaidi kwa maisha ya binadamu na kuhatarisha maisha kiwango cha mtu kufanyia upasuaji na hata kufa isiposhughulikiwa kwa haraka. Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo ninapotia kikomo katika awamu ya tatu makala maalum minyoo na athari zake. Ungana nami mwandishi wako Sani Matano katika awamu ya nne na ya mwisho makala maalum minyoo na athari zake.